Naam, bwana, situation ambayo sasa hivi hapa ina make headline huko mitandaoni ni sakata zima la Dogo Paten kufukuzwa kwenye interview pale Mjini FM kutokana na baadhi ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa, yeye hakutoa majibu ambayo yalikuwa mazuri, hususan kwa watangazaji ambao walikuwa wakimhoji. Umeona bwana, eh? So Dogo Paten ni moja kati ya vijana ambao wanafahamika vizuri kabisa kwamba wamekuwa na introduction nzuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile watu wengi sana wamekuwa wakimsupport wakimfuatilia tokea alivyotoka kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi hapo alipo. Lakini kitu ambacho kimekuja kumake headline zaidi ni kitu ambacho amekizungumza au maswali ambayo ameulizwa Dogo Paten, hususan kuhusiana na mambo ya elimu zaidi. Yani ameulizwa maswali kuhusiana na jinsi ambavyo yeye kwamba anapenda somo gani shuleni, kwa sababu yeye bado ni mwanafunzi yuko kidato cha nne. Kwa hiyo obviously lazima angeulizwa hilo swali. Sasa yeye mwenyewe Dogo Paten bwana hakupenda kujibu swali hilo na akaweka wazi kwamba hawezi kuongea chochote kuhusiana na swala hilo la yeye na mambo ya shule. Umeona bwana, so ni kitu ambacho hawa watangazaji wa pale Mjini FM hawakufurahishwa na the way ambavyo alivyojibu. Kwa hiyo moja kwa moja ikabidi wasitishe interview, wakampa mpaka ushauri kwamba yeye bado ni kijana mdogo, ndo kwanza ameingia kwenye industry, hata Christmas tano hana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile ni heri akajifunza jinsi ya kujibu maswali pale anapoenda kufanya interview na media. Umeona bwana, anatakiwa akae na watu ambao wa kumuongoza wamuelekeze jinsi ya kujibu maswali, kwa sababu yeye alivyoulizwa swala la yeye na mambo ya shule, Dogo Paten alisema kwamba yeye hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na hiyo issue, kitu ambacho alikuwa kama vile ameblock hilo swali, alitaki kabisa kulisikia, jambo ambalo tunafahamu kabisa kwamba watu wengi sana wanataka kujua kwamba ana manage vipi time yake kati ya mziki na shule. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii imeibua mjadala mzito sana. Baadhi ya watu wamekuwa wakiwasema vibaya hawa waandishi wa habari ambao baada ya Pateni kusema ya kwamba yeye hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na hilo swali, wakasema kwamba basi utambulishe kazi yako then tukuage. Ni kama vile wamemfukuza pale katika interview. Umeona eh? Na wenyewe pia wakasema pia kwamba hawawezi wakazungumza chochote tena na yeye kama yeye mwenyewe pia hana cha kuzungumza, amesema. Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kama vile waandishi walimtimua Dogo kwenye interview, na kama unavyoelewa kwamba Watanzania wengi sana wapo very connected emotionally na huyu kijana, kwa hiyo wameamua kuwasema vibaya sana hawa waandishi wa habari wa pale Mjini FM. Watu wameenda kuweka comment nyingi sana ambazo ni very negative kiasi kwamba hata nikizisoma hapa ni ngumu kuzisoma, nitakuwa naziruka nyingi kutokana na matusi ambayo Watanzania wameenda kuyadondosha katika page ya Mjini FM, hususan katika hizo interview ambazo Dogo Paten alikuwa anahojiwa, na pia vile vile wameenda mpaka kwa watangazaji personally, yani wameenda katika personal page za hawa watangazaji kwenda kuwadondoshea matusi vile vile at the same time kuhusiana tu na hii interview ambayo wamefanya na huyu kijana Dogo Paten. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna page nyingine wamekuja wameweka wazi kwamba huyu Dogo bwana, kama unatafuta Watanzania wote wakuchukie, ufanye chochote kibaya kumhusu, kutokana na kwamba Watanzania wenyewe wanamchukulia huyu Dogo Paten kama ndo last born wao. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo mambo yameescalate huko mitandaoni, sio kawaida kuhusiana na hiyo interview ambayo ameifanya Dogo Paten pale Mjini FM. Sasa bosi wa media hiyo ya Mjini FM, kama inavyosemekana kwamba mmiliki wa hiyo media ni Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Sasa Sallam SK na yeye pia watu wengi sana wamekuwa katika hili sakata, wamekuwa wakimtag katika kila kitu ambacho kinaendelea pale Mjini FM. Kila mtu amekuwa akimtag Sallam SK kwamba ajibu afanye kitu. Wengine wanasema wanamshawishi kwamba afukuze kazi hawa waandishi wa habari ambao wamemtimua Dogo Paten studio na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyoelewa kwamba wabongo hawana dogo. Kwa hiyo Sallam SK bwana, watu wameenda kumtagi haraka sana kwamba afanye jambo. Umeona bwana. Kwa hiyo yeye mwenyewe Sallam SK ametoa majibu kwa sababu sasa hivi hapa hayuko nchini, hayuko Tanzania, yupo zake huko nchi za nje. Huyu Sallam SK yuko nchi za nje na ametoa majibu yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka picha ya logo ya media ya Mjini FM, alafu kisha akaandika kwamba bwana, mnaonitagi na wale mnaonitafuta na wale mnaotafuta upepo. Umeona watu Sallam SK ameandika hivyo katika caption hapa, ameandika kwamba mnaonitagi na wale mnaotafuta upepo, andikeni comment zenu.
Nikiamka nitasoma. Nipo Miami ndio kwanza naenda kulala. Alafu kaka pale emoji ya kucheka akasema kwamba bwana, wale mnaojiita watu mashuhuri mnitagi hapa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa katika hii page ya Sallam SK kuna watu kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao baada ya yeye kuwaambia watu waweke hapa maoni yao, yeye anaenda kulala, then akiamka atakuja kusoma comment kwa sababu yuko Miami. Kwa hiyo hapa bwana, kuna mtu ameandika bwana, kwa redio gani imepooza kama kwa redio gani imepooza kama mkojo wa ngedere? Mimi nilishasahau kabisa kama hii ni redio. Anyway, haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana wewe, huyu ni Edo Kumwembe mfanyakazi wa Wasafi, na yeye pia amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba bwana wewe unayetupigia simu wakati tumelala kwa sababu ya Chelsea, mbona sisi tunakubali usumbufu wako, usilale, soma comment hapa. Haya, mwingine huyu hapa amekuja Maimartha hapa amekuja ameandika kwamba bwana kaka wewe wala huna neno na mtu, we enjoy tu maisha. Kwa mtu mwingine hapa Juma Lokole amekuja ameweka comment za emoji ya kucheka. Babu Tale naye amekuja kucomment hapa kwa Sallam SK. Babu Tale amesema kwamba bwana sisi watu wa Kidodi tunaendelea kusubiri urudishe fomu mheshimiwa. Haya, huyu hapa anaitwa Stilo amekuja hapa amesema kwamba bwana CEO acha kiburi. Kama huwezi kuwa kiongozi ungebakia tu kwa wasanii. Umeandika nonsense. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hii imeenda. Kwa mtu amesema kwamba bwana kwenda zako hatuna habari na wewe. Kwa mtu amesema kuna mtu hapa amekuja amedondosha matusi kama unavyoelewa tena wabongo. Comment ni nyingi kweli kweli baada ya Sallam SK kusema kwamba watu waweke hapa comment zao baada ya kumtagi sana kwamba kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika media yake kule Mjini FM kumhusu Dogo Paten kwamba akiamka atajibu. Umeona bwana, kwa hiyo mpaka sasa hivi naona hajajibu, kwa hiyo inawezekana ikawa hajaamka bado. Kwa hiyo kama akiamka basi akijibu, tutakupa update on time kuhusiana na kile ambacho amekijibu Sallam SK kuhusiana na jambo ambalo limetokea kwa Dogo Paten katika interview ambayo ameifanya kwenye media yake pale Mjini FM. So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini pia vile vile at the end of the day, wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako bwana katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida tutasoma. Si tutasoma, hatujalala, tutasoma na pia vile vile tutakujibu on time kwa kile ambacho utakuwa umetuambia au vipi bwana? So make sure unaweka maoni yako kama kawaida, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.